Mtazamaji, ni jioni ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2025 tukiwa tunakutana tena kwenye Nipashe. Natumai kwamba buheri wa afya popote pale ulipo. Kama ilivyo kawaida, tunaanza na viamsha.
8 communities, we have 46 in here. 8 control almost 9% of all the jobs.
Kabila tano kuu zashikilia asilimia 88 ya kazi serikalini, kabila nyingine zote zikigawanya nafasi chache.
Two sustained deep cuts on their heads and one on his left hand.
Hofu Kasipul, polisi wakisaka waliovamia wenzao, joto likitanda Mbeere North kabla ya uchaguzi mdogo. Zaidi ya watu 25 wakamatwa kwa kuhusika na udanganyifu wa KCSE sehemu mbalimbali nchini. Na safari za mbwembwe huku ODM ikiandaa hafla za kusherehekea miaka 20 ya chama cha chungwa. Na mwenzangu Wilson Ochunga ananisaidia kwenye matangazo haya akitumia lugha ya ishara. Tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Kabila tano kuu humu nchini zinashikilia zaidi ya asilimia 80 ya nafasi za kazi serikalini. Ripoti ya Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imeonyesha kuwa jamii za Wakikuyu, Wakalenjin, Waluo, Waluhya na Wakamba pia zinashikilia asilimia 90 ya kazi za ngazi za juu serikalini, kabila nyingine zote zikikosa usawa. Sasa NCIC inaonya kuwa katika kukita mizizi kwa ukabila kwenye ajira za serikali kunazidi kutishia utangamano wa kitaifa, kama anavyotuarifu sasa Ben Kirui.
Ni ripoti inayozua wasiwasi ikionyesha kuwa ukabila unaendelea kuwa donda sugu nchini. Jamii tano za Wakikuyu, Wakalenjin, Waluo, Waluhya, Wakamba zikimulikwa na Tume ya Maridhiano na Uwiano NCIC kama ambazo zinazopendelewa katika ajira nchini. Jamii hizo pamoja na Wakisii, Wameru na Wamijikenda zikishikilia asilimia 88 ya ajira zote katika mashirika ya umma, huku asilimia 12 pekee zikisalia kugawanywa kati ya makundi madogo 37.
What is shocking is that 8 communities, we have 46 in here. 8 control almost 9% of all the jobs.
Baadhi ya taasisi za umma zikimulikwa na tume hiyo kuwa na sifa hiyo mbaya ya kuendeleza ukabila.
We have one that is absolutely non-compliant by far. Moi Teaching and Referral Hospital. It is a hospital. It's a referral hospital. Level 5, my friend. Hey, percentage ni ngapi? 67%. One community. What does the law say? No more than 33.3%, si ndio? Hawa wamepita ngapi? 34% wamepita kabisa kabisa na kuenda.
There has been a clear demonstration that we don't have equitable distribution of opportunities.
Tume hiyo inasema kuwa upendeleo wa kisiasa bado unaathiri ajira, kwani jamii hizo nane pia zinashikilia asilimia 86 ya nafasi za wakurugenzi wakuu, huku jamii za Wakikuyu, Wakalenjin, Waluo na Waluhya pekee zikidhibiti takriban theluthi mbili ya nafasi za uongozi wa juu.
I'm not against phone calls, but phone calls, call on behalf of Dassanach. Mwambie hire this Dassanach. Yes, hire this Makonde, hire this person, hire this gem person. Piga simu lakini utetee hawa wanyonge pia.
Ukaguzi huo pia umebainisha pengo la kijinsia, ukionyesha kuwa asilimia 62 ya wafanyikazi wa mashirika ya umma ni wanaume, huku wanawake wakishikilia asilimia 22 pekee ya nafasi za wakurugenzi wakuu, kiwango ambacho kimepuuza kanuni ya uwiano wa kijinsia ya theluthi mbili. Vyuo vikuu vya umma nchini pia vimepigwa darubini, ripoti ikisema kuwa jamii hizo tano zinatawala sekta hii zikishikilia asilimia 85.7 ya nafasi zote katika vyuo vikuu nchini, huku jamii nyingine 35 ziking'ang'ania asilimia 15 ya fursa zilizopo. Jamii ya Wakikuyu inaongoza kwa uwakilishi wa asilimia 22.9 ikifuatwa na Wakalenjin kwa asilimia 15.7, Waluo asilimia 15.6 na Waluhya asilimia 15.4.
Then we have NCS.
Tume hiyo inaonya kuwa ubaguzi huo wa kikabila ambao umekita mizizi unatishia uwiano wa kitaifa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki sasa linalaumu serikali kuu kwa kujitia hamnazo kuhusiana na hali ya elimu na afya humu nchini. Maaskofu hao wanasema kutolipwa kwa madeni ya bima ya afya kwa taasisi za makanisa na kukosa uwazi wa mfumo wa elimu wa CBE kunatia wasiwasi. Brenda Wanga anaarifu kuhusu taarifa ya maaskofu hao wanaokosoa pia sheria kali zinazoidhinishwa na serikali.
Maaskofu wa kanisa Katoliki wameikosoa serikali kwa kile ambacho wanataja kama ukosefu wa mwelekeo kwenye sekta za elimu na afya.
We need a spirit of openness to address these serious concerns from a spirit of openness and not to be in denial. There are serious things happening in our schools, in our colleges, in our universities.
Wakizungumza jijini Nairobi, maaskofu hao sasa wanaitaka serikali kurekebisha utekelezwaji wa mfumo mpya wa elimu wa CBE ambao wanasema umetekelezwa bila mpangilio sawa na uwazi.
We are inviting those responsible in government not to make political responses to these very serious matters, but to move with speed and rectify the things that are ailing our education system, especially with regard to the introduction of the current system of education.
Na kuhusu bima ya afya, maaskofu wanaikosoa serikali kwa kutolipa madeni ya NHIF na yale mapya ya SHA. Hali hii inatishia kuathiri utoaji wa huduma za afya katika vituo vya afya vya mashirika ya kidini.
Our hospitals, whether they are owed by NHIF or SHA, the suppliers are waiting for their money. We need medical supplies. We need to pay the staff. Our hospitals are running on debt, in deep debt, because of these huge arrears owed to our institutions.
Maaskofu hao pia wamewarai vijana kujiandikisha kama wapiga kura ili kutimiza haki yao ya kidemokrasia wakati wa uchaguzi.
Registering as a voter secures your voice and contribution, enabling Kenya to continue growing in justice, peace, and unity.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Maafisa wa trafiki nchini wanaendelea kusalia kifua mbele kwenye ufisadi nchini, huku ripoti ya tume ya kupambana na ufisadi EACC ikionyesha namna wanavyozoa pesa barabarani kinyume na sheria. Aidha, ripoti hii imeonyesha namna wakuu wa trafiki nchini wanavyokusanya ada za kila siku kwa ushirikiano wa vyama vya matatu na wahudumu wa bodaboda. Willy Lusige anatuarifu.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imebaini mianya mikubwa ya utawala na rushwa ndani ya idara ya huduma ya polisi, ikitaka mageuzi ya haraka kurejesha imani ya umma. Tume hiyo ikimkabidhi Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ripoti ya utendakazi wa polisi inayoonyesha jinsi rushwa ilivyokita mizizi, huku kitengo cha trafiki kikitajwa kuwa na kiu kikuu zaidi cha ufisadi.
Traffic police officers subject public vehicles to daily and routine level extortion, a practice that has been reportedly become institutionalized.
Idara ya trafiki ambayo kwa muda mrefu imehusishwa na hongo ilitajwa kwa ulaghai wa hongo unaoelekezwa madereva wa magari ya umma.
Traffic police officers periodically collect predetermined protection fee, especially from boda bodas and SACCOs. There were also allegations of targets given to these officers by their seniors.
EACC inasema ripoti hiyo inalenga kujenga uthabiti dhidi ya rushwa na si kuiaibisha idara ya polisi. Inapendekeza kuvunjwa kwa kitengo maalum cha trafiki na kutoa mafunzo kwa maafisa wote wa polisi kuhusu usimamizi wa trafiki.
And let us work together and ensure that this report does not remain like other reports on the shelf.
EACC sasa ikimtaka Inspekta Jenerali wa polisi kuandaa mpango wa utekelezaji ndani ya siku 30.
That will help us now to zero in on the actuals and to come up with targets together with the resources required.
We are going to form the necessary committees and partner with the EACC so that we walk the journey.
EACC ikihatarisha kuwa bila hatua madhubuti, mianya hii itaendeleza hongo, matumizi mabaya ya mamlaka na kudhoofisha ufanisi wa idara ya usalama. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Watu 26 zaidi wamekamatwa kuhusiana na wizi wa mtihani ya KCSE inayoendelea humu nchini. 9 kati yao waliokamatwa leo ni wanafunzi na wengine wanajumuisha wasimamizi wa mitihani, mpishi mmoja na raia. Kufikia sasa jumla ya watu 51 wamekamatwa kwa wizi wa KCSE tangu ulipoanza kote nchini. Melita Oletenges na taarifa hiyo.
Shule ya Oceania Junior Secondary School iliyoko kituo cha Shelly Beach Mombasa inaongoza katika idadi ya watu waliokamatwa kwa kuhusika na wizi wa mtihani. Waliokamatwa ni meneja wa kituo cha mtihani Edina Furaha Nelson na wasimamizi watano wa mtihani. Aidha, mpishi wa shule hiyo Lina Owiti pia akidaiwa kuhusika pamoja na wanafunzi sita. Katika shule ya upili ya St Cecilia, kaunti ya Bungoma, wasimamizi watano wa mtihani walikamatwa. Na katika shule ya upili ya St Anne's Sunrise iliyoko kaunti ya Migori, naibu meneja wa kituo Bernard Otieno na msimamizi George Oudo walinaswa. Wasimamizi wawili katika shule ya upili ya Agoro Sare pia walinaswa. Katika shule ya Friends Kaptola huko Bungoma, mtu mmoja ambaye hakuwa na shughuli yoyote ya kufanya shuleni humo alikamatwa. Wanafunzi waliokamatwa ni mmoja katika shule ya upili ya Magunga, mwingine katika shule ya upili ya Sangailu na watatu kutoka shule ya upili ya Sosiani. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Wiki mbili kabla ya chaguzi ndogo kufanyika maeneo tofauti ambayo ni 24 humu nchini, visa vya ghasia vimeendelea kuripotiwa kwenye kampeni. Katika eneo la Kasipul, maafisa wa polisi walifika nyumbani kwa mwaniaji wa ODM Boyd Were na kuwakamata washukiwa wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya watu wawili wiki iliyopita. Maafisa watatu walijeruhiwa wakati wa makabiliano hayo. Kama Gatete Njoroge anavyoarifu sasa.
Picha hizi nje ya lango la boma la Boyd Were, mwaniaji ubunge wa ODM eneo la Kasipul Jumatano, zinawanasa maafisa wa polisi wenye silaha tayari kwa makabiliano. Maafisa hao walifika kuwaokoa wenzao waliowafuata washukiwa watano wa mauaji ya watu wawili wiki jana eneo la Opondo na ambao walitorokea nyumbani kwa Were.
The officers encountered very harsh resistance from young men who were armed with crude weapons. In the process, some of our officers were injured. Two sustained deep cuts on their heads and one on his left hand.
Ni baada ya kuvamiwa ndipo maafisa hao walilazimika kufyatua risasi kujiokoa.
The suspects who had been arrested were rescued by the violent young men who were attacking the officers. And the suspects left with our handcuffs.
Polisi wameanzisha uchunguzi na kuwasaka washukiwa ambao walihusika na kisa hicho. Haya yamejiri huku Were akiwalaumu polisi kwa namna walivyoendesha operesheni hiyo na kusema waliokuwa wakisakwa hawakuwa kwake.
It was simple. They will just inform us, give us a notice. No, no. We will allow them to search. Because at the end of the day, they came, fired gunshots all over. There were women in the compound. The residents were there. It brought tension at the end of the day. They didn't arrest anyone because the person they were looking for was not here.
Na huko Embu, maafisa wa usalama wamewataka wanablogi wanne wanaodaiwa kusambaza taarifa za kumtisha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya kuzuru Mbeere North kwa kampeni.
Tumesummon wale originators wa hizo posts ama zile matamshi ambayo tunaona ni kama inaweza chochea hali ya usalama katika sub-county ya Mbeere North. Ako na uhuru ya kukuja afanye kampeni zake.
Visa hivi vinajiri wiki mbili kabla ya wakazi wa maeneo hayo kuwachagua wabunge wapya. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Kwingineko ni kwamba maafisa watatu wa GSU wamejeruhiwa kwa kupigwa risasi na wahuni katika eneo la Barsaloi, Samburu Kaskazini, walipokuwa wakishika doria kwenye barabara kuu ya Maralal kuelekea Baragoi. Kamanda wa polisi Samburu Dickens Njogu amesema majangili waliofumania maafisa hao na kuwapiga risasi kabla ya kutoweka na bunduki moja. Watatu hao wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Samburu kabla ya kusafirishwa hadi Nairobi kwa matibabu maalum. Haya yanajiri siku chache tu baada ya ziara ya Rais William Ruto katika eneo hilo ambapo alitoa makataa kwa wanaomiliki bunduki haramu kuzisalimisha.
At around midday, our vehicle belonging to GSU was ambushed along Barsaloi area, and three officers were injured. Two are critically injured, and the three of them have been attended at Maralal Referral County Hospital, and they are being airlifted to Nairobi.
The officers who sustained injuries on their legs and abdomen. After referring this patient to X-ray, it was found that the patients are okay.
Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Karibu tena. Rais William Ruto amewarai Wakenya kuwapuuza viongozi wanaoeneza siasa za umaskini na chuki, akisema wanaompinga hawana maono ila wanaeneza tu chuki na ukabila. Rais Ruto aliyezuru kaunti ya Kitui hii leo amesema viongozi wa upinzani anaotarajiwa kupambana nao debeni mwaka 2027 hawajajiandaa na sera zozote kwa Wakenya. Aidha, rais aliendelea kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo katika kaunti hiyo ikiwemo soko, barabara na miradi ya ujenzi wa nyumba za serikali.
Matatu. One term, Kasongo must go. Sasa mimi nataka niwaulize. Eh? Hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA.
Soko ndio hii. Si rais ametujengea soko? Si umesikia title deed na stima? Rais akiendelea namna hivi, na sisi tunamwambiaje? Tunamwambiaje? Aendelee asiendelee? Si anafanya kazi nzuri? Aendelee.
Bunge la Tanzania limemuidhinisha Mwigulu Lameck Nchemba kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwasilisha jina lake bungeni. Mwigulu amewahi kushika nafasi mbalimbali serikalini ikiwemo ile ya aliyekuwa Rais John Pombe Magufuli na hata kwa serikali ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Aliwahi kuhudumu kama waziri wa kilimo kabla ya kuhamishwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi mwaka 2016. Mwaka 2021 aliteuliwa kuwa waziri wa fedha, nafasi aliyoshikilia hadi uteuzi wake kuwa waziri mkuu. Kampuni ya Royal Media Services imeandaa msururu wa hafla maalum kuadhimisha miaka 10 ya utangazaji bora wa Inooro TV. Sherehe hizi zimepangwa kuwaleta pamoja watangazaji wa Inooro TV na mashabiki wao katika maeneo mbalimbali ya eneo la kati. Leo msafara wa watangazaji umetua Ruiru, Thika, Kenol na Murang'a, mashabiki wa Inooro wakipata fursa ya kujinyakulia zawadi tele kwa kuendelea kutazama runinga Inooro TV. Tangu kuzinduliwa mwaka 2015, Inooro TV imesalia kileleni katika utangazaji wa lugha ya Kikuyu, ikiwapa watazamaji wake habari, burudani na vipindi vya kuelimisha.
Show ni Mugambo wa Murimi, because one of my subjects that I take ni agriculture. At least I get something from that. Na Magetha Smart bado.
Endelee kuungana nasi kutoka Inooro Rushine, Kemure, Uge Waku, Inooro Miaraho, Matemo. Hizo taarifa zote tunakuletea na njia iliyo safi, na pia kuna kipindi ambacho tunaita Ituge ama kule kwa Citizen TV wanaita Mwanamke Bomba, ambacho nawaletea na ni kusherehekea wale kina mama ambao wanafanya vitu tofauti tofauti za kujenga taifa.
Na tunakwenda tena mapumzikoni, tunarejea hivi punde.
Kaunti ya Kwale itakuwa mwenyeji wa mashindano ya uendeshaji baiskeli ya Afrika ya CSC yatakayofanyika kwa siku tatu kuanzia tarehe 19 hadi 23 katika maeneo ya Diani na Kwale. Tayari baadhi ya barabara zimetangazwa kufungwa kwa muda ili kuruhusu maandalizi na mashindano hayo ya kimataifa. Kando na mashindano, pia kaunti hiyo ya Pwani inatarajiwa kupokea wageni wengi watakaohudhuria mchuano wa mchezo huo unaokua kwa kasi humu nchini.
Kuna yale michezo ambayo tuko na team ambayo imekuwa selected na kuna ile fun cycling race. Kwa ile fun cycling race ni ya kila mtu, kama uko na baiskeli, kama hauna, kuna watu ambao hapa watatupatia. Ukiwa na pesa kidogo, hela kidogo, utachangia na utapewa baiskeli. Kuja kama umejiandaa.
Kwanza mashindano ama hii tafrija ambayo inakuja Kwale imeweza itaelezea dunia mzima kuhusu Kwale. Pili, pia itakuwa imeleta biashara ama imeleta biashara katika kaunti hii, na imani wakati hii tafrija ikiendelea, hoteli zetu zitakuwa zimepata watu. Vile vile katika masuala haya yote kuna wale wafanyi biashara ambao watakuwa biashara zao zimepata nafasi.
Tutakuwa na wachezaji kutoka Afrika nzima na utakuwa mchezo ambao utakuwa unajumuisha miaka kutoka 15 hadi miaka 50, na tutakuwa na wachezaji wa kike na tutakuwa na wachezaji wa kiume.
Na kwenye taarifa nyingine ambayo tunaiangazia ni kwamba Baraza Kuu la chama cha ODM limemuidhinisha rasmi seneta wa Siaya Oburu Odinga kuwa kinara wa chama hicho. Uamuzi huo ulifanyika katika mkutano maalum ulioandaliwa jijini Mombasa, ambapo chama hicho kimeandaa hafla maalum ya kuadhimisha miaka 20 tangu kuanzishwa kwake na hayati Raila Odinga. Seth Olale anatuarifu.
Safari ya kuidhinisha miaka 20 ya chama cha ODM huko Mombasa iling'oa nanga katika kituo cha kuabiri gari la moshi la SGR jijini Nairobi. Ni treni spesheli ambayo ilitengewa wanachama 10,000 wa ODM wakiwemo viongozi wa chama hicho. Ni safari iliyochukua saa 5 huku wanachama wa ODM wakiburudika safarini kwa nyimbo na densi.
Wamesema viongozi tukae pamoja, tushikilie chama, tukuwe na unity of purpose kama viongozi wa chama, na wanatutegemea sisi kama viongozi tupeleke chama mbele na tusisambaratishe chama.
Tayari tusherekee, hata ukiwa nyumbani kama hujafika na Mombasa, sherekea pamoja na sisi. Furaha na Wakenya tukue pamoja.
Umewahi kuona chama kinafurahiwa namna hii hapa Kenya? Wewe ni mtangazaji mashuhuri hapa Kenya. Umewahi kuona chama ambaye watu wamefurahia kama ODM hivi? Ndugu yangu bana. Waambie Wakenya bana, chama ni kimoja, chama ni ODM.
Gari hilo la moshi lilipofika jijini Mombasa, wanachama walihutubia wafuasi wao kabla ya kuelekea moja kwa moja kwenye mkutano wa baraza kuu la chama cha Chungwa. Baraza hilo lilimuidhinisha rasmi seneta wa Siaya Oburu Odinga kuwa kinara mpya wa chama hicho. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, taarifa yake Seth Olale ndio inatukamilishia taarifa zetu jioni ya leo. Nasema asante kwa kutazama, na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi tunakutakia usiku mwema. Usikose kutazama taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo hapo saa 3 usiku. Kwaheri kwa sasa.